Iliyoikumba Gaza kwa miezi kadhaa sasa. Mashirika ya kibinadamu yanaishtumu serikali ya Israel ambayo inadhibiti bidhaa zote zinazoingizwa Gaza kwa kuwazuia kupata usafirishaji wa msaada. Hii ni licha ya Israel kukiri kuwa kumekuwa na upungufu mkubwa wa misaada ambayo inawafikia wakazi wa Gaza. Mashirika hayo yanatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja, kufunguliwa kwa vifuko vyote vya mpaka na mtiririko huru wa misaada unaoongozwa na Umoja wa Mataifa. Israel ambayo inadhibiti uingiaji wa msaada wote wa Gaza inakanusha kuwa inawajibika kwa uhaba mkubwa wa chakula unaoshuhudiwa. Matamshi ya Israeli yanawadia siku moja baada ya wizara ya afya eneo hilo inayoongozwa na Hamas kusema watu 33 wakiwemo watoto 12 wamekufa kutokana na athari za utapiamlo tangu Jumapili. Umoja wa Mataifa pia unaripoti kuwa hospitali zimelaza watu ambao wako katika hali ya uchovu mwingi uliosababishwa na ukosefu wa chakula, huku mashambulizi ya serikali ya Israel ikitajwa kuchangia njaa kwa watu wa Gaza. Wafanyikazi wa kutoa misaada pia wamo kwenye athari, huku wakikosa chakula na maji kama watu wa Gaza, pamoja na wao kuhatarisha maisha yao, kulingana na ripoti ya mashirika 109 ya kibinadamu iliyochapishwa leo. Tahani ni mmoja wa wafanyikazi wa mashirika ya kutoa misaada na hapa anaelezea masaibu ya watu wa Gaza na wafanyikazi wa misaada.
We were distributing clean water and we're also providing health services and psychological support.
Tulikuwa tunasambaza maji masafi na pia kutoa huduma za matibabu na msaada wa kisaikolojia.
Hunger is everywhere you look.
Njaa iko kila sehemu unayotazama.
People are fainting in the streets because their bodies just can't keep up.
Watu wanapoteza fahamu mitaani kwa sababu miili yao haiwezi kustahamili kabisa.
Their bodies just can't keep up anymore. Their bodies just can't keep up anymore.
Sasa kina mama hawapati maziwa ya watoto na hawawezi kuwanyonyesha watoto wao.
More, more, more. Moms can't find formula or milk for their babies.
Israel iliweka kizuizi kamili cha kupeleka misaada Gaza mwanzoni mwa mwezi Machi na kuanza tena mashambulizi yake ya kijeshi dhidi ya Hamas wiki mbili baadaye na kusimamishwa kwa kusitishwa mapigano kwa miezi miwili. Israel ilisema inataka kuweka shinikizo kwa kundi hilo lenye silaha kuachilia mateka wake waliosalia. Madaktari wanaripoti viwango vya juu vya utapiamlo haswa kati ya watoto na wazee. Magonjwa kama kipindupindu yameenea, hakuna bidhaa za kuuza na kurundikana kwa takataka.
As a surgeon, I'm treating extremity injuries, and invariably these are related to the war.
Daktari Dedrin Nunan ni daktari wa mifupa.
It's massively worse on every parameter that I can perceptible.
Hali ni mbaya sana kwa kila sehemu ninazopita.
I am seeing babies who are starving, but it goes through all age ranges.
Hali ya chakula ni mbaya kabisa, na hii haikubaliki kabisa.
Even young, healthy adult men and women, formerly healthy adult men and women, are frequently just skin and bones here.
Ninashuhudia watoto wenye njaa rika zote. Hata watu wazima walio na afya, waume kwa wake, wamesalia na ngozi na mifupa.
Our nurses don't have enough energy to stand up for the duration of their shift.
Wauguzi wetu hawana nguvu ya kusimama kwa muda mrefu. Tuna watoto ambao wanaomba kwenye hospitali, sio tu chakula, lakini pia maji safi, kwani mahitaji ya kimsingi hapa hayapatikani kabisa.
And we have children begging in the halls of the hospital, not just for food, but they are begging for fresh water. So not even the very basic minimums of standards for human life are being met here.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, takriban watu 766 wameuawa karibu na maeneo ya usambazaji wa misaada ya shirika la kutoa misaada ya GHF ambayo yako ndani ya maeneo ya kijeshi ya Israel na yanaendeshwa na wanakandarasi binafsi wa usalama wa Marekani. Siku ya Jumatatu, mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza na nchi nyingine 27 walitoa wito wa kukomeshwa mara moja kwa vita vya Gaza. Wizara ya mambo ya nje ya Israel ilisema taarifa hiyo imetenganishwa na ukweli na inatuma ujumbe usio sahihi kwa kundi la Hamas. Jeshi la Israel lilianzisha vita huko Gaza kujibu shambulio lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Takriban Wapalestina 59,106 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Na Marekani na Japan zimefikia makubaliano ya kibiashara ambayo Rais Donald Trump ameyataja kuwa makubaliano makubwa ya kibiashara. Japan, mojawapo ya washirika wakubwa wa kibiashara wa Marekani, imekubali kuwekeza dola bilioni 550 nchini Marekani, huku bidhaa zake zinazouzwa Marekani zikipunguziwa ushuru kutoka asilimia 25.